Matukio Live TV habari.
Tulifanikiwa kukamata watoto 20 ambao wako chini ya umri wa miaka 15 wakizurura ovyo saa 8 ya usiku. Na watoto hao nao pia tutaendelea kushirikiana na ustawi wa jamii kufanya nao mahojiano, lakini pia tumegundua ndio wengi waporaji wa simu, wanaopora watu simu, lakini wanawaita wengine pickpocketing na kuwapora watu ambao baada ya kulewa, sababu watoto wale wanazunguka maeneo ambayo ya starehe. Kwa hiyo nia moja, kwanza kupunguza uhalifu ambao unachangiwa na watoto, lakini pili kumlinda mtoto. Kama ambavyo nimesema, idadi kubwa ya watoto hao wako chini ya umri wa miaka 15. Kwa hiyo tutafanya ufuatiliaji tujue wazazi wao.
Mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 12 kisheria anahesabika kwamba hawezi kufanya kosa la jinai au hawezi kufanya uhalifu, lakini akiwa anazidi miaka 12 na bado anatambulika ni mtoto, atahesabika amefanya kosa la jinai pale tu ambapo itaonekana huyu mtoto wakati anafanya hilo kosa alikuwa anajua ni kosa. Kwa hiyo kuna mazingira hayo mawili, na hivyo ndivyo unaweza kusema mtoto huyu amefanya kosa au hajafanya kosa.
Ajikuta mama anatoka asubuhi anaenda kwenye biashara zake za utafutaji, anarudi jioni. Huku nyuma ndo kama hivi tunaajiri mabinti wa kazi. Binti wa kazi hata kwa yuko vizuri kukulelea watoto kama wewe mwenyewe mama. Kwa hiyo unajikuta mtoto huko anajifunza tabia za ajabu, wewe mama mtu hujui. Umethamini kwamba huku nyuma kuna mfanyakazi. Na unaporudi hujui mazingira ya mwanao ameishi vipi kuanzia asubuhi mpaka jioni ile. Wewe unapofika unajali tu kuwaona watoto wako salama. Na kuna mzazi mwingine anapofika jioni, hata kama amerudi saa 12, watoto unakuta mtoto hajarudi nyumbani. Hajui kusema kwamba sasa hivi nimtafutie mtoto nijue mtoto wangu yuko wapi.
Maadili yakiharibika katika familia, moja kwa moja result yake inakuja kuonekana baadaye kwenye malezi. Kwa hiyo wazazi wako bize sana, wanakuwa hawapati muda wa kukaa na watoto.